Tutakuwa na surprise nyingi, na mimi itakuwa ni kwa mara ya kwanza kucheza timu moja na Popat Samatta, tuende tukashambulie sasa kwenye lango la kina Faisal. Tunajua kitakachotokea. Of course mcheza kwao hutunzwa, lakini pia si kwetu Zanzibar. Tumeelewana kwamba Wazanzibari wanapenda mpira, wana mapenzi, ila tunawakaribisha pia watu wa bara, kwa sababu hii siku ni ya burudani, ni siku ya kuadhimisha. Sisi kama sisi wana michezo tunatolea hii siku ya muungano wetu, siku ya wanabara na Wazanzibari. Kwa hivyo kiukweli, kwa heshima yote na taadhima, kwanza ningewashukuru sana waandishi wa habari kwa kuwepo hapa sana, lakini vile vile uongozi wangu, makocha wangu, watu wazima wenzangu, wadhamini kama mnavyowaona, Asas, kuna hao pia OB1 Pharmacy wame jump in baada ya kuona uthamani wa hili jambo. Tunachofanya kila siku ni kwenda kusaidia, sio ufahari. Tulichokuwa tumejaliwa ndicho tuna present always. Mimi ni hayo tu, nimejipanga vizuri japokuwa sina match fitness. This time haitakuwa rahisi kiukweli. Teacher, unanisifiaga sana katika kila games, ila this time haitakuwa rahisi. To be honest, nitajitahidi nipate ufiti kidogo hata wa siku chache, maana sisi wachezaji tunajua jinsi gani za kupata ufiti. Unaenda kutafuta kilima na michanga, kimbizana upande upande na kushuka, lakini ukifanya sana unakuwa mzito. So vitu kama hizo nitajitahidi niweze kubalance muda wangu wa kufanya mazoezi ili nisikuudhi, au vipi?
Yeah.
Ili nisikukere ticha wangu. Kwa hiyo this time haitakuwa rahisi, tutaenda kupambana na tunaweza tukasema watani wetu wenzetu wa Zanzibari. Kiukweli hatutaki kuangusha watu wa bara. Lengo ni kwenda kufurahi na kwenda kusaidia watu wasiojiweza. Na ningependa nitambulishe jezi kwa haraka haraka tu. Hii ya Popat nayo atashika. Shika teacher. Mimi na teacher. Of course ni jambo ambalo liko tofauti kama tulivyokuwa tukifanya katika event zetu zote. This time tunaelekea Zanzibar kwa mara ya kwanza, na kama mlivyoona, kitu kitaka kiendelee kuwa na mvuto lazima muwe na creativity kidogo na ubunifu. Licha tu ya kuwa na ubunifu, lakini tumeona tudumishe pia muungano wetu. Hii ni ya kisisi kama wana michezo, sio ya kiserikali, lakini tunawakaribisha serikali kujiunga na sisi kuja kuenjoy, kwa sababu Zanzibar ni Tanzania as usual. Na nakubali kuna maneno aliongea Faisal kwamba kuna vipaji vingi sana Zanzibar, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa nikitembelea Zanzibar kila wakati, lakini pia kwa experience yangu hata kocha atanikosoa hapa, kiukweli wachezaji wanaotoka Zanzibar yani utafikiri wametumwa kitu wakija kucheza bara. Na kuna neno moja ambalo lilikuwa likiwakera sana kwa utani. Unajua sisi watu wa utani mawaitaga Zanzibar watu wa urojo, lakini wanakuja wanatunyoosha kweli. Mara kibao hata timu za taifa zikiwa zinacheza mara nyingi Tanganyika, Tanzania bara na nani na visiwani wanatunyooshaga vile vile. Kwa hivyo ningependa kuambia kwamba hii ni siku ya kama sikukuu, siku tunafanyaga. Jezi kama mnavyoziona imeandikwa Alikiba Samatta, Alikiba Samatta katika hizi pattern zake za ndani, lakini vile vile kuna miaka 60 ndio indication yenyewe hiyo ambayo nilikuwa nimewaambia tunakwenda. Hii tumefanya sisi, hatujashirikishwa na serikali. Mnatakiwa kujua kwa sababu tunaunga mkono wanachokifanya serikali, Rais Mwinyi na Mama yetu Samia, tungependa pia wawepo hiyo siku ya siku.
Unaelewa, kwa sababu hili jambo tunawaalika watu wa serikalini wanakaribishwa. Picha hii inatosha. Sasa ningependa nimwalike ndugu yangu hapa atuonyeshe jezi zao na yeye ili waandishi wa habari waweze kujua kitu gani kilikuwa.
Haya. Hii jezi ya nchi. Hii rangi ukiona unajua kama rangi ya nchi.
Uchumi wa bluu.
Umeona?
Tunakwenda kwa vitendo. Zanzibar, kwa sababu Zanzibar tunajua mambo ya uchumi wa bluu.
Umeona? Sasa hujikeri hii rangi. Kokote ipo katika nchi inapepea. Yeye mwenyewe anaipenda Kiba na bibi hii rangi. Nadhani umeona na jina linawasumbua watu wengi wa Tanzania, hii jina wanasumbuka. Nadhani kama mnavyoyaona au Makame na sio maskhara kabisa.
Makame
Tumeona eh? Kiba, umeiona jezi eh?
Yes.
Na ile jina umeliona vizuri?
Unataka nishike?
Unataka haya, nyanyuka basi ushike. Haya.
Yaani kunyanyuka kwangu na kushika ni kuonyesha kwamba siogopi.
Huogopi?
Mikwala. Napiga mikwala lakini jezi zenu nzuri mashallah.
Kweli eh?
Unaona rangi ya nchi. Hatuna kinyongo, hatuna nini.
Kweli eh?
Kiukweli tunawasupport na vile vile yaani mimi naomba tu watu waje kutoka mikoani, bara huku Zanzibar, najua kuna watu wanapenda mpira, hamtotuangusha.
Asante.
Naombeni mje kwa sababu hii ni shughuli yetu na tunachokifanya sisi ni kusaidia watu wasiojiweza. Endelea kwako.
Asante. Nimemaliza mimi bwana. Nitakuonyesha tu jina